Mmetoa mapendekezo kwamba kuna nchi nyingine ambazo tunafanya nazo biashara lakini kodi ni ndogo kuliko kodi inayotozwa kwetu. Kwa hiyo mnashindwa kufanya biashara. Tumepata mifano hapa kwamba kwenye mfano wa kontena la kitenge Zambia ni milioni 35 na Tanzania ni milioni 100, 150. Zanzibar ni milioni 32. Ya 40 feet milioni 32. Kwa hiyo tumelichukua hilo kwamba kuna tofauti ya uwiano wa viwango vya kodi kati ya Tanzania na nchi zinazotuzunguka, kwa hiyo zinatufanya sisi tushindwe kufanya biashara. Pia tumesikia kwamba kuna matatizo ya taasisi zaidi ya moja kuwepo pale bandarini na hivyo zinasababisha mkwamo wa wafanyabiashara kutoa bidhaa zao. Kwa hiyo mapendekezo ni kwamba TRA ndio iweze kusimamia suala la kodi na shughuli zote zinazofanyika pale bandarini, kuwe na taasisi moja ambayo zote zimeunganishwa ili kuepusha ule utitiri wa taasisi ambazo ziko pale bandarini. Maoni mengine tuliyoyapokea ni kuwa kuwepo mfumo mmoja wa kodi kama ilivyo kwenye magari, ambapo mfanyabiashara anaweza kujua ni kiwango gani cha kodi atakilipa endapo ataagiza mzigo kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo tuwe na uwezo wa kukadiria ni kiwango gani cha kodi kitalipwa endapo unaingiza biashara kutoka nje. Na wengine wamelalamika kuhusu kufa kwa Kariakoo ambayo ilikuwa inaonekana kuwa ndio Dubai ya Afrika. Kwa hiyo mapendekezo yamekuja kwamba tufanye nini ili kuweza kuifufua tena, ili kuweza kufufua biashara Tanzania, kuweza kufufua shughuli mbalimbali za uchumi.
Kwa jina ninaitwa Shadrack Machela, katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Lindi. Kwa ajili ya kikao cha leo, ni kikao ambacho ni muhimu sana kwa ajili ya wadau wa kodi na kwa Watanzania kwa ujumla. Mkutano huu uko hapa kwa ajili ya kuweza kuangalia ni maeneo gani ambayo hayana tija katika kumwezesha mlipa kodi au Mtanzania kuweza kuchangia pato katika kipato cha nchi yetu. Kuna mambo mengi ambayo tumeweza kuyaangalia kwamba yana mapungufu, na ndio maana sasa tumeweka mezani ili na wadau wenzetu walipa kodi au wote wale wanaochangia katika kupata kodi, kuingiza kodi katika nchi yetu waweze kuyaona. Lakini zaidi kabisa tunaiomba serikali sasa, kuna maeneo ambayo yameingia kuleta utitiri wa kodi na mgongano wa wakusanya kodi ambao wengine wala hawahusiki. Sasa tulifikiri kwamba kuwe na kapu moja ambalo lingeweza kusaidia kwamba mtu unajua kwamba mimi nafanya biashara hii na kiwango changu cha kulipa kinatakiwa kiwe hiki, kingeweza kuleta tija kuliko sasa hivi unatozwa, lakini sasa nyuma kuna utitiri, nani huyu anakutoza hiki, kuna nani anatoza hiki. Sasa mazingira haya tunajikuta kwamba hata ukadiriaji ule hauleti tija.
Naitwa Innocent Pius Mlimakifi, ni naibu katibu mkuu Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Iringa. Kwa kifupi, mkutano wa leo ni mkutano wa wadau wa kodi na tunajaribu kujadili changamoto mbalimbali ambazo sisi kama wafanyabiashara tunakutana nazo, lakini changamoto kubwa sana ambayo kimekuwa kilio cha muda mrefu ni mifumo ya kodi ya kisheria ambayo ipo katika nchi yetu. Ndio maana ukiangalia wachangiaji wengi wanaozungumza hapa wanazungumza habari ya mifumo, na hiyo mifumo ya kisheria ndiyo inayopelekea kuwa kuna migogoro mikubwa sana kati ya sisi wafanyabiashara na mamlaka ambayo ni serikali pamoja na taasisi zake ambazo zinatoza kodi, mfano TRA. Na hii kodi sisi kama wafanyabiashara inakuwa na mgogoro kwa sababu ipo kisheria. Ukisoma Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 138 inatoa maelezo ya kodi ni ipo kwa mujibu wa sheria. Lakini sheria hizi ukitizama, sheria hizi zinatungwa na vyombo vya serikali ambavyo ni vyombo vya wananchi. Tunayo bunge kwa mujibu wa ibara ya 63 na ibara ya 62 inayoipa mamlaka sauti ya wananchi ambayo ndio bunge kutunga sheria. Kwa hiyo nilikuwa naomba nishauri serikali kwamba tusijikite sana kujadili changamoto ya kisheria kama ni changamoto wakati tunalo bunge. Kwa hiyo niombe Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo ndio lina mamlaka kwa mujibu wa katiba liweze kurekebisha hizi sheria kwa ajili ya mifumo mizuri ya ufanyaji wa biashara, na lengo ni kustawisha uchumi wa nchi yetu na tuweze kupata huduma za kijamii ambazo Zitakuwa zina ustawi mzuri kabisa wa taifa letu.
Nicholas Jovini Basimaki. Mimi ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania kutokea mkoa wa Kagera. Kubwa zaidi tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa majawabu ni kipi kifanyike juu ya serikali yetu hasa hii ya awamu ya 5 ambayo kimsingi ni kuijenga misingi ya haki kwa ajili ya ustawi wa wafanyabiashara kote nchini. Ndugu, mimi binafsi nafarijika jinsi ambavyo kikao kinaendelea, watu wanazidi kutoa maoni. Hakika maoni haya ni ya kujenga. Mimi nitoe tu kidogo sehemu, nizungumzie sehemu tu kidogo kwamba Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania inatokana na wafanyabiashara wenyewe. Kwa hiyo zipo changamoto kubwa ambazo wafanyabiashara tumeziishi. Kwa hiyo tunajaribu kuisaidia serikali iweze kuangazia pale ambapo kunasababisha mgongano au mkwamo kati ya wafanyabiashara na mamlaka husika. Mimi niseme tu kwamba wengi tulioko hapa ni wale ambao tunajulikana kama small enterprise and medium enterprise ambazo kwa ujumla ni SMEs. Tukienda katika takwimu za kiuchumi, SMEs ndizo ambazo zinatengeneza ajira kubwa sana. Kwa sasa hivi kwa haraka haraka unakuta ni zaidi ya ajira zaidi ya ajira milioni 9 ya Watanzania ambao wanaajiriwa na sekta hii. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana ya serikali kutega masikio yake na kuona kwamba hapa sasa kuna haja ya kupanga kwa pamoja, kujenga nchi kwa pamoja. Na ukisikiza maoni ya watu wengi sana, hata mimi maoni yangu binafsi, tunahitaji mamlaka na taasisi ambazo zinashughulika na wafanyabiashara ili kuweka ustawi wa hazima na kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ya viwanda. La hazima hawa wafanyabiashara watukati ni sehemu ya masoko, lakini pia ni watu ambao wanakutana na mfanyabiashara mmoja mmoja kwa maana ya mlaji. Ikitolewa tafsiri sahihi ambayo inakinzana na masuala ya rushwa, ubadhirifu na mambo mengine, hakika Tanzania itaweza kusonga mbele.
Yes, mimi naitwa Suzy aka Suri baby. Guess what? Napenda sana kutumia app ya Global Publishers kwa habari zote za burudani, udaku, michezo, breaking news zote kabisa. Na mimi nakushauri wewe ambaye umekaa right now unaniangalia, hakikisha na wewe kwenye simu yako tayari umesha download hiyo app, then unapata habari zote ndani na nje Tanzania. I love you guys.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.